Well, they come in December and run in January. Well, we stay in the coast where Lamu County youth have called out the government over the lack of accountability on employment opportunities. Speaking during a conference organized by the Political Association of the United Green Movement, UGM, the young people have said that they feel left behind, progressively due to the lack of jobs. At the same time, the leadership of the UGM party has promised to push government to find methods, including the young people in leadership positions.
They're just going round the exhibition, and once they are finished, then they will proceed.
Ile maneno imetuleta hapa Lamu leo ni kuonyesha ya kwamba sio lazima mtu aandikwe tu kazi kwa ile aliyosomea. Tumeleta maonyesho hapa ya greenpreneurship ya kwamba watu wanaweza kutumia ujuzi wao kupata kazi. Ile ambayo tumekubaliana na vijana kwenye kikao, tulikuwa na kikao asubuhi ya vijana, wamekubaliana ya kwamba tuungane pamoja ili tupiganie kitu inaitwa Skills Fund nchini Kenya, na tutaungana na vijana wa Lamu tuhakikishe ya kwamba serikali wameunda kitu inaitwa Skills Fund.
Tumeweza kuona kwamba vijana wameanza kuamua na wameanza kujua umuhimu wa uongozi, wameweza kutofautisha uongozi uliopita, uongozi ulioko, na pia wanajua uongozi unaokuja.
So leo tuliongea na vijana, tulikuwa tunauliza maswali kuhusu kazi bora ama bora kazi. Disemba tulikuwa na participation ya Youth Bill na alikuwa nataka kusema wanataka Youth Fund, lakini tunajua hiyo story ya Youth Fund and the National Youth Council, the scandals zimefanyika, na pia tunaona vile SHA pesa zimepotea.
Now, Homa Bay County is set to benefit from 1.8 billion shillings from the national government, which will go towards rural electrification. So I beg your pardon. Speaking in Luanda Manyali village in Suba South during the